Na wafanyabiashara wa Muguka mjini Mombasa wamekashifu vikali hatua ya serikali ya kaunti ya kupiga marufuku usafirishaji, usambazaji, uuzaji na hata utafunaji wa muguka katika kaunti hiyo. Wafanyabiashara hao wamesema kwamba wamebaki njia panda, ukizingatiwa kwamba walikuwa wakitegemea biashara hiyo ili kusaidia mahitaji yao ya kila siku. Kwa upande wake, mchuuzi kwa jina Anderson Kinywa amepuuzilia mbali madai kwamba muguka ina madhara mwilini, akihisi kuna njama ya siri dhidi ya biashara hiyo huko Mombasa. Kwa upande wao, watafunaji wa bidhaa hiyo wakiongozwa na Eric Aseka wamelaumu hatua ya serikali ya kaunti ya Mombasa na kusema kwamba muguka haina madhara.
Nimelima shamba langu, niko na watoto, niko na mke, na mke wangu hajai kulalamika. Na hata nisipolichonga mwanzo ndio bibi analalamika. Lakini nikilikata hili, hata wife mwenyewe nyumbani anafurahi. Na sijui ni kwa nini governor anatusumbua na hii kitu, na hii kitu inatusaidia. Kando na kutolea stress, inatusaidia kufanya kazi, inatulishia watoto, hii ndio inatusaidia hii. Sasa bwana, kama unataka kura zetu, wachilia ile dude tulikule tu roho safi.
Nimefanya kazi ya mkukaa imenisaidia, na hata ndugu zangu wengine nimewaajiri, niko na pikipiki kama 4. Hizo pikipiki zinafanya kazi ya usafiri wa mkukaa. Hiyo ndio inalisha watoto wao, hiyo ndio inawasomesha watoto wao. Mpaka leo hii wengine wako nyumbani. Unaona? Sasa kama mkukaa uko na shida, shida gani sisi wenyewe wa Meru tunazaa, tuna watoto huko nyumbani, tumekuja hapa kufanya hiyo kazi. Kwa nini huko Meru basi wasikufe kama mkukaa unaua?
Waseme secret yenye wako nayo concerning watu wa Muguka ama miraa. Kama kuna biashara zao zimekuwa chini, waseme ukweli, waache kudanganya sababu hapa wananyima watu wengi sana haki hapa.